Kwanza tuko hapa mahali ambapo pana matukio manne na lazima tuweze kuomba kwa yale ambayo Mungu anatuelekeza. Eliya alipomkimbia Yezebel alienda kwenye kijito cha Kerithi, si ndio? Ambacho ndio tunakiona pale chini. Bwana asifiwe sana. Akakaa hapo ambapo Mungu alimtumia nani? Kunguru, wakamlisha mpaka kijito kikakauka. Kwa hiyo ukituuliza leo kijito kiko wapi, tunakushangaa, maana Eliya mwenyewe alikiacha kimekauka. Sisi leo tutatoa wapi maji hapo? Kwa hiyo kikakauka. Do you know there is a mystery? Mungu anaweza kukuficha mahali, hasa kwenye biashara hizo na kazi hizo, just for you to be safe, but the time can be end. Uking'ang'ania hapo kwenye hiyo biashara, that's the end of you. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kijito kilipokauka, neno la Bwana likamjia tena nani? Eliya Mtishbi, ateremke wapi? Serepta. Ndipo Mungu akaenda akamuinua yule mwanamke wa Serepta mpaka njaa ikafanyeje? Ikaisha. Akaenda kukutana na katika mlima Karmel. Bwana asifiwe sana. Ndio anaenda kufanya ile muujiza wa mvua na kuwaua manabii 400 na. Kwa hiyo jambo la kwanza, eneo hili linatuonyesha ya kwamba Mungu huwapa watu wake kilicho chema. Mtu yoyote anaweza kuteseka, lakini sio mtoto wa Mungu. Na cha kwanza kilichomsaidia Eliya ni nini? Aliisikia sauti ya Mungu, shuka mpaka kwenye kijito cha Kerithi, na Bwana akatoa kunguru wakawa wanamlisha. Na bahati nzuri nimefundisha sana, wewe ujiulizi kwamba tumekuja hapo, umeona kunguru yoyote physical? If it was not God's order, kisingeweza kutokea. Kwa hiyo you can pray for divine provision from where you are standing. Hallelujah. You can pray for divine provision. Go to provide in your family. Go to provide in your life. Hallelujah. Katika njia ambazo ni za Mungu. We unawaza itakuwaje? Mungu anajua itakuwaje. Unawaza itakuwaje hiyo biashara, unawaza itakuwaje hiyo ndoa, unawaza itakuwaje. You chagua wewe sasa. Uendelee kuwaza itakuwaje, umuulize Mungu nifanyeje. Father, in the name of Jesus, we are praying for divine provision in the name of Jesus. As how you provide for Elijah, we pray for provision to your people in the name of Jesus. Kwenye biashara zao watumie kunguru, e Bwana, watumie kunguru, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tuma kunguru kwenye biashara zao, tuma kunguru kwenye kazi zao. In the mighty name of Jesus, we pray, my Father, we pray, our Lord, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, utume kunguru ina maliboshete robo shikatayabahata. Utajiri wa mataifa ulisema utatujilia katika jina la Yesu Kristo. Utajiri wa mataifa utakuja kwetu na wafalme wao wakiambatana pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. We declare for supernatural provision in the name of Jesus. Provide to our families, provide to our ministry in the name of Jesus. Wakati Eliya alikuwa ajui atakulaje mahali hapa, ulikuwa unajua ya kwamba kunguru anaweza kutoka na akafanya, na mtumishi wako akawa salama katika jina la Yesu Kristo. We are praying, oh Lord, for supernatural provision in our ministry, in our family, in amoshete robo shika ya bahata. Inua mikono yako, sema, e Bwana, unitumie kunguru kama Eliya. Can you pray by faith? E Bwana, unitumie kunguru kama Eliya kwenye biashara yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kabla mwaka huu haujaisha. E Bwana, umwachie kunguru, wala sio mmoja. Neno lako linasema kunguru wakamlisha. Sihitaji mmoja, waachie wengi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo napokea kwa jina la Yesu. I receive by faith in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tukio la pili ni mtu wa Mungu Eliya aliondolewa na Bwana kwenda mbinguni kutoka hapo uliposimama wewe. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu stori ya Eliya na Elisha, namna Mungu Biblia inasema mbingu zikafunguka, ikawa sekunde, yani it was a Like a minute. Fu, fu. Na ndio maana Eliya alimwambia Elisha, ukiniona. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba unaambatana na mimi, ukiniona. Hii ni kukufundisha ya kwamba vitu vya kiroho ili upokee, you need to be more sensitive spiritually more than physical. Bwana asifiwe sana. Eliya akamwambia Elisha, ukiniona. Bwana asifiwe sana. Ukiniona. Bwana asifiwe sana. Ukiniona ninaondoka, basi utapokea ile neema maradufu, kwa sababu alimwambia mimi nataka neema maradufu ulionayo. Haleluya. But ukiniona, hilo sio neno la kimwili. Kwa alikuwa serious physically hivi akifuatilia, mkini anaondoka sasa hivi, alikuwa anaondoka sasa hivi. But the Bible says walipofika hapa kilikuwa ni kitendo cha ghafla. Bwana asifiwe sana. Elisha alichoshtukia ni kwamba mtu yuko kule juu. Hakukumbuka kusema neno lolote, ni kupiga ukunga. Farasi na mpanda farasi. Na nataka nikukumbushe ile tukio lilikuwa swala la kimwili. It was a spiritual actions. Hallelujah. Hii ni kuonyesha ya kwamba huwezi kupokea vitu vya kiroho kwa umakini wa kimwili peke yake. Physical sensitivity has only a certain percent of spiritual receiving. That's why your close proximity with the man of God is not guarantee for your success. Ngoja nirudie nilichosema. Huku kuwa makini kimwili, kuna mchango wa 30% tu ya kupokea vitu vya kiroho. 70% zote it require you to be more sensitive spiritual. Now, if you are only sensitive physical, you are a religious man. God wants you to be sensitive spiritual because life is spiritual. Ndio, ukishakuwa spiritual sensitive, automatically you become physical sensitive. Huyu ndugu alikuwa anasema hapa, anasema ni anga lipi lilifunguka? Listen to me. Was it German? Was it America? Was it whatsoever? We agree it was here, but the heaven was a spiritual heavens. Tukio hili la Eliya linatuonyesha kwamba eneo hili ni eneo la kiroho. It's a spiritual location. Namaanisha nini? Sio kitu cha kawaida kwamba nitapokuwa nazungumza kuhusu ubatizo pale live, tutaona ameongelea kitu kwamba Yesu alivuka kutoka Galilaya mpaka Jordan. That means Jesus even himself was not baptized in Israel. Ni sawa? So he crossed to Jordan. Sio kama unanielewa? Ndicho alichokiongelea pale ambacho nitakifafanua tutakavyoenda. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Yohana alikuwa anabatiza eneo hili at the same time, na ni eneo hili hili Yohana alisema nimeona mbingu? Unanielewa? Na ni eneo hili hili ambalo Eliya mbingu zilifunguka akaenda mbinguni. Was it accidental? No. Hii ni kuonyesha kwamba eneo hili ni lango la kiroho, mbingu zikufungukie. Kama anga lilivyomfungukia Eliya Mtishbi, anga lifunguke kwako, anga la kihuduma, anga la biashara, anga la uzao. Let your heaven be open. Mariboshete robo sikataya. Oh Lord, open my heaven. Almighty God, open my heaven. Ina riboshaka ribosaka yatai mariboshete rebosaka Eliya bahatai. And this prophetic location, oh Lord, open my heaven in the name of Jesus. In my ministry, open heaven, Lord, in the name of Jesus. I pray, Almighty God. Robo shakayaba, robo sikayatayaba, iriaba sakayatayaba. Fungua anga la mtu huyu ili akuone wewe, ili akusikie wewe, ili atembee na wewe. Receive it wherever you are. Receive by grace. Receive by power. In the name of Jesus. Receive, receive, receive open heaven. I declare kila vita iliyo kwenye anga lako, anga la kihuduma, anga la kiroho, na ikomesha hiyo vita nikiwa nimesimama hapa kwa jina la Yesu Kristo, na ikomesha hiyo vita. Efata, funguka.
Anga lako lifunguke, anga lako lifunguke, anga lako lifunguke. Riboshia tarabasa rikandaramaloria riandarabasheterebosakaraba rikandarararabashatararaba rikandarararabasheterebosa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I was teaching once upon a time about the heaven open. Maanga yaliyofungwa. Na kwa neema ya Mungu, nyanyua mikono yako juu. There are a few people here that right now, as we are talking, as I'm praying, you are heaven. You are heaven. Help them because the power of God touch you. Your heaven is open from today. Wakuu wa anga walio kwenye anga yako wanapigwa, wanaondoshwa. Taya bosia, taya bosia, taya bosia. Waliokalia anga lako, waliozuia anga lako, waliokalia anga lako, miungu ya kwenu iliyokaa kwenye anga, kwa jina la Yesu. My God, nyanyua mikono yako. Ninaona vita inapigana. Bwana ananiambia nakomesha vita ya anga kwa jina la Yesu Kristo. Waliokalia huduma yako, waliozuia huduma yako, waliopinga huduma yako, waliokamata huduma yako, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, by power, by force, kwa nguvu ya jina la Yesu, wanaachia hiyo huduma. Anga la kimataifa waliolikamata, waliolizuia, waliolishika, lifunguke, liachiliwe tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wafungue hilo anga lako kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, may the Lord touch you, may the Lord deliver you. Mwambie Yesu asante. Anga la biashara limefunguka, anga la biashara, anga la kazi, maribo shete robo sikata maindo koriabasai. Lord, we give you praise in the name of Jesus. In Jesus' name we pray.